Nitakutaja Mheshimiwa mbunge wa Mafia na atafuatiwa na Mheshimiwa Salum Rehani na Mheshimiwa Alisale huko, kama una nafasi basi nitakupa dakika 5.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii nami nichangie muswada huu ambao unakwenda kutengeneza sheria muhimu sana. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuweza kukutana leo hapa na kujadili masuala yanayohusu nchi yetu. Mheshimiwa Kingi amesema mwaka bunge lako hili Mheshimiwa Spika ndiyo lilikuwa ni zao la Chenge 1 na Chenge 2 katika namna bora ya kuishauri serikali iweze kunufaika na uvuvi wa bahari kuu. Lakini mimi nataka niongezee kidogo tu kwamba na wewe Mheshimiwa Spika ni champion katika hili jambo. Katika bunge lako hili hili la 11 uliunda kamati maalum ya kuchunguza namna gani taifa letu litakavyoweza kunufaika na uvuvi wa bahari kuu, na taarifa ile ikaletwa kwako pale. Mimi ningeomba sana wahusika wote wairejee ile taarifa ya ile kamati. Imesheheni ushauri mwingi sana ambao unaweza ukaisaidia nchi yetu kunufaika na rasilimali hii muhimu. Mheshimiwa Spika, jingine nina hotuba hapa ya Mheshimiwa Rais kwenye meza yangu hapa wakati anazindua hili bunge. Alisema katika eneo dogo tu kwamba nchi hii kuanzia kwenye mpaka wa kaskazini kule Moa mpaka mpaka wa kusini kule Msimbati, Mtwara, eneo lote hili la coastline halina viwanda kwa maana halisi ya viwanda vya samaki. Na akatoa challenge kwamba tuliangalie hilo jambo namna gani tunaweza tukaliendea nchi yetu sasa iwe na viwanda vya kuchakata samaki. Sasa ukiangalia kauli ile na hotuba ile, tafsiri yake pana ni kwamba uvuvi huu unaozungumzwa hapa ni uvuvi sio huu wa bahari ya ndani. Uvuvi ambao aliumaanisha Mheshimiwa Rais ni uvuvi huu wa bahari kuu. Na mimi nashukuru sana wizara hii imepata vijana shupavu kabisa, very aggressive. Naona wanaitendea haki ile kauli ya Mheshimiwa Rais, na naamini baada ya muda mfupi tu tutasheheni na viwanda vya kuchakata samaki. Na sheria hii, mswada huu ambao unakwenda kuwa sheria, utajibu hilo, kwa sababu unaondoa vile vikwazo vidogo vidogo kutupeleka kwenye kuwa na viwanda vingi vya kuchakata samaki. Sasa Mheshimiwa Spika, sheria namba 388 ambayo ili establish ile mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu ndiyo inafutwa, tunakuja na sheria hii ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa bahari kuu. Na katika moja ya maelezo kwenye footnotes za mswada hapa mapema tu wamesema kulikuwa na mapungufu kwenye sheria ambayo ilianzisha ile DSFA. Moja ya mapungufu yalikuwa ni kwanza, sheria ilishindwa kusimamia meli za kigeni. Lakini pia sheria ilishindwa kusimamia uvuvi haramu. Na vile vile sheria haikutoa nafasi taifa kuweza kunufaika kwa mapato mengi kutokana na uvuvi wa bahari kuu. Lakini na mimi ninanyongeza kwenye hilo. Sheria ile ya zamani, na Mheshimiwa Waziri utakuwa shahidi, kulikuwa na kanuni. Kanuni zake zilikuwa redundant, hazifanyi kazi, zimekaa tu pale. Kwa sababu kulikuwa na kanuni, kwa mfano kama kanuni tatu hivi. Kulikuwa na kanuni inayosema mabaharia wa meli zile zinazokuja kuvua katika EEZ zetu wanatakiwa wengine watoke Tanzania. Kulikuwa na fishing observers wanatakiwa watoke katika wizara yako Mheshimiwa Waziri. Lakini vile vile wale samaki ambao wasiokuwa walengwa, bycatch, ilitakiwa meli zile baada ya kuvua Warudi katika aidha bandari ya Dar es Salaam au bandari ya Zanzibar, washushe bycatch, alafu waendelee na safari yao kwenda kuuza mzigo wao mbele ya safari. Sasa ukiangalia haya yote unapata jibu moja tu. Kwa nini sheria ile ya zamani ilikuwa ni ngumu kutekelezeka? Ni kwa sababu tumekosa bandari ya uvuvi. Kwa sababu wenye meli walikuwa wanasema kwamba sisi hatuwezi kuja kwa sababu nyinyi hamna bandari ya uvuvi. Samaki wanaovuliwa kwenye zile meli, huwezi kuichukua ile meli ukaifunga katika bandari ya Dar es Salaam au ya Zanzibar, bandari ambayo inashughulika na mbolea, bandari ambayo inashughulika na mafuta, bandari ambayo inashughulika na chemicals nyingine pale. Kwa hiyo katika international hygiene standards huwezi ukafanya hivyo. Na wale wanaposema kwamba hatuwezi kuja kudoki katika hizo bandari zenu kwa sababu viwango vya hygiene vya kimataifa vinakataa, wanakuwa wana kauli ambayo ina nguvu na serikali inashindwa kuwakatalia. Sasa tunajibu vipi hili? Tunatokaje hapa? Lazima tuwe na bandari ya uvuvi. Na mimi nashukuru sana, nimepitia pia hotuba ya waziri wakati wa bajeti yake kwamba suala la bandari, suala la ununuzi wa meli, vyote vimezungumzwa kwa undani sana. Lakini mimi nataka nisisitize kwamba tutakapokuwa na bandari ya uvuvi ya kwetu ndiyo itatibu hili. Na sisi hii biashara ya uvuvi wa bahari kuu tusiangalie katika muktadha wa kwamba lazima tufanye wenyewe. Mheshimiwa Waziri, mimi nakubaliana na wewe unaposema kwamba mnanunua meli kwa ajili ya kwenda kuvua katika bahari kuu. Lakini mfano mdogo, Mheshimiwa Spika, EEZ yetu ile Economic Exclusive Zone ya kwetu Tanzania ni square kilomita zaidi ya 200,000. Square kilomita zaidi ya 200,000, Mheshimiwa Spika, ni robo ya Tanzania yote. Sasa huu ni uwanja mkubwa. Mheshimiwa Waziri, unaponiambia kwamba mnanunua meli mbili za uvuvi wa bahari kuu, meli tatu, unakwenda kwenye uwanja ambao ukubwa wake ni square kilomita zaidi ya 200,000, ni kama vile kutia drop tu ya maji kwenye bahari. Maana yake nini? Maana yake ninaungana na alichokisema Mheshimiwa Kingi kwamba hii sekta inahitaji private sector. Sisi tunahitaji kuimpose private sector wakatusaidie tuende kwenye kuvuna kwenye hii potential. Potential hii ni kubwa. Square kilomita 200,000 ni nyingi mno kwa sisi wenyewe kwenda pale kwenda kuvuna na meli mbili, meli tatu, hata zikiwa. Mimi nilipata bahati ya kwenda pale DSFA Zanzibar, tukaangalia mle kuna kitu wanaita zile Vessel Monitoring System, VMS. Tukawa tunaziangalia meli zilizokuwa kwenye EEZ katika real time zilikuwa ni zaidi ya 80. Sasa sisi tukianza na mbili mbili tatu tatu mpaka tufike 80 tutakuwa ni mbali sana. Mimi nilikuwa nafikiri tutengeneze mazingira ya PPP, lakini hayo mazingira ya PPP tunaweza tukaweka na viclause mle hata ya sisi kuwa na kura za veto, ili sisi zile kura za veto ziweze kutupa mamlaka zaidi ya uendeshaji wa ile biashara. Lakini the way forward, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri, the way forward kwenye kutepu hii rasilimali muhimu ni kuwa na PPP ambayo tutatengeneza mikataba mizuri tu, na sisi tutakuwa na uwezo wa kuwa na sauti kubwa zaidi mle, ili tuweze tukavune hili. Moja katika mambo ambayo mmesema humu, sheria ya zamani ilikuwa ina mapungufu, ni kwamba hailikuwa haipatii pato la kutosha taifa letu. Sasa leo sisi tunapata pato kutokana na leseni tu. Zile meli zikija zinakata leseni ndo zinalipa, tunapata zaidi ya mabilioni 10 kwa mwaka. Sasa kwa nini tushughulike na vitu vidogo vidogo? Sisi tutengeneze mazingira sasa, waende wakavue, waje hapa, vijana wetu wapate ajira, watu wengine na minofu ile iwe inachakatwa hapa hapa Tanzania. Baadaye multiplier effect yake itakuwa ni kubwa sana na nchi yetu itaongeza mapato. Hiyo ndiyo namna ambayo mimi ninaiona ni bora zaidi. Na alisema Mheshimiwa Kingi hapa, uzuri wa rasilimali ya samaki, Mheshimiwa Spika, sio dhahabu. Dhahabu imekaa mahala pale, ukienda ukiichimba umeacha shimo. Lakini samaki Na hususan samaki wanaozungumzwa hapa ni samaki aina ya jodari, tuna. Basi ndio soko lenyewe lote hilo. Habari ya samaki wengine watu hawana habari nayo, ni tuna peke yake. Lakini tuna ni migratory, ni samaki wa makundi na wanahama kulingana na texture ya maji inavyobadilika, zile pepo za kaskazi, pepo za kusi. Kwa hiyo kuna wakati msimu wako Namibia, msimu wako Somalia, msimu wako Tanzania, msimu wako Kenya. Kwa hiyo usipotepu wewe ukasema kwamba unajiwekea mazingira mazito au unasema naiacha hii rasilimali nitaivuna kwa vizazi vijavyo, maana yake ni kwamba wale samaki wataendelea kuvunwa na watu wengine. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka nizungumzie tu kifungu hiki, ibara hii ya tatu ambayo inamzungumzia tafsiri ya carcass, ule mzoga wa papa. Papa, mameli haya makubwa hasa hawa wanaokuja kuingia katika EEZ yetu kuvua, wana tabia ya kuvua samaki aina ya papa. Wanamlenga jodari, lakini papa akiingia labda tani 2, tani 3, wanachofanya wao wanamkata yale mapezi, zile fins zake, alafu ile kakasi, ule mzoga wanautosa baharini, kwa maana ya kwamba wanafanya pollution. Sasa sheria inasema tukimkamata mwenye meli akiwa na mapezi ya samaki lakini hana mwili wa papa, sheria inasema kwamba tutakwenda kumpiga faini zaidi ya dola milioni 2. Sasa kuna tafsiri hilo la nini, na mimi pia wenzangu wamelisema na kamati pia imesema kwamba kwa nini tunapenda kuchaji vitu kwenye dola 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 dola, tunafanya dollarization bila sababu yoyote. Tuseme tu labda bilioni 4.6 inatosha. Lakini kubwa, lakini la msingi zaidi kwenye hilo Mheshimiwa Spika, kamati imesema na Mheshimiwa King pia amesema ni kwamba tumeweka maximum, tumecap kule kwenye bilioni hizo 4.6, lakini hatukuweka minimum. Inatengeneza mwanya wa rushwa. Hakimu akienda pale akaamua kwamba basi amekamatwa na mapezi ya papa, mpigeni faini ya shilingi labda 100,000 au 50,000 au 10,000 au hata shilingi 100 kama alivyosema kwenye kamati. Maana yake ni kwamba tayari matakwa ya sheria yameshakuwa accommodated. Sasa lazima watuwekee na minimum amount ambayo mtu mkosaji anaweza akawa imposed ili kuhakikisha kwamba sheria hii inakuwa ni more operative. Na la mwisho Mheshimiwa Spika, ni swala la hizi kanuni amelizungumzia Mheshimiwa Sada hapo kwamba tumekwenda vizuri kwenye utunzi wa sheria hii na hakuna mgogoro wa kusema kwamba labda upande mmoja wa muungano haukishirikishwa. Mheshimiwa Waziri na timu yako mmefanya kazi nzuri, mmekuja na sheria ambayo inakubalika na pande zote mbili. Sasa na hiki kiporo kwenye kumalizia, naomba tumalizie hivyo hivyo kwenye utungaji wa kanuni. Basi ushirikiano huu mliouanzisha kwenye kutunga hii sheria muendelee nao na tuhakikishe kwamba tunakuwa na kanuni nzuri ambazo zitatuwezesha sisi sasa Tanzania sasa iweze kunufaika na huu uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Spika, mimi ninaamini na hata kwenye ile taarifa ya kamati ile yako ya uvuvi wa bahari kuu ilisema, ninaamini kabisa kuna uchumi wa zaidi ya trilioni 10 kwa mwaka nchi hii inaweza ikapata. Karibu robo au nusu ya bajeti ya nchi hii tunaweza tukaipata peke yake kutoka kwenye rasilimali ya uvuvi wa bahari kuu. Wakati umekuwa ni kwenu, mawaziri nyinyi ni vijana, mko energetic. Mimi ningeomba sana tuwe aggressive.
Asante sana
Suala la bandari ya uvuvi la msisitizo sana.
Mheshimiwa mbunge wa Mafia,
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana na ninaunga mkono hoja.
Mheshimiwa Dau, tunakushukuru sana.